Sasa Alex Ngereza, kwa ishara jinsi ilivyo na tuna wakati mzuri kwenye michuano hii ya CHAN mpaka sasa. Hatua zinazofuatia tuweza kukutana na timu ngumu kama ambavyo ulikuwa ukizungumza na kama ambavyo tulikuwa tukizungumza hapa, lakini sisi kauli mbiu yetu ni kuchukua ubingwa wa michuano ya Kombe la Mataifa Afrika Tanzania. Endelea.
Of course lengo ni kuchukua ubingwa, lakini kuna sehemu ambayo mimi naiona ni ngumu bado. Nadhani kuanzia hatua inayofuata ukiondoka kutoka kwenye hatua ya makundi, huko ndo sehemu ambayo naona kidogo kuna changamoto, ambapo ndo mnaweza mkakutana sana mataifa ambayo ni mazuri zaidi.
Kwenye knockout stage.
Kwa mfano mnaweza mkatoka hapa mkaenda hatua inayofuata mkakutana labda na taifa kama na Nigeria, kama Algeria, mkakutana na taifa kama South Africa, mkakutana na taifa kama labda Algeria au kama Morocco, mnaweza kuja kukutana nao huko mbele. Ndo hapo mnaweza sasa kupata kipimo sahihi sasa cha mashindano, na hapo ndio ambapo sasa kama tutafanikiwa kushinda na tukafuzu, manake tuna uwezo sasa kweli wa kusema tunafika fainali. Lakini kwa sasa hivi nadhani tupambane kwanza, tufike hatua hii, tuvuke hatua hii ya makundi, alafu hiyo hatua nyingine tuangalie tutapangwa na nani, kwa sababu tunaweza pia tukapata bahati wakubwa wakakutana na wakubwa wenzao. Umeona? Wakubwa wakakutana na wakubwa wenzao wakatoana toana huko, lakini lazima kuna mkubwa tutakutana naye, yani lazima hawezi kufika fainali hivi hivi. Yani hawezi kufika fainali hivi hivi, lazima ukutane na vyuma. Sasa tuombe kwanza Mungu tuvuke hapa. Tukishavuka hapa tufikirie kwenda huko. Sidhani kama tunaweza kuwaza kuhusu fainali sasa hivi, ila tunaweza kuwaza kuhusu hatua inayofuata kutoka hatua ya makundi. Then after hapo tutaangalia tunapangwa na nani, alafu huyu ambaye tutapangwa naye sasa tuna kazi ya kumstudy vizuri na kuangalia namna gani ambavyo tunaweza kucheza dhidi yake na tukapata matokeo ambayo ni mazuri, kwa sababu baada ya hapa tena, baada ya hatua ya makundi kuisha, manake mtapata wapinzani wengine ambao mnacheza mechi za mtoano, na hapo kwenye mechi za mtoano ndio huwa kuna kuwaga kugumu sana. Yaani ndio sehemu ambayo kama una madhaifu yako yanaonekana moja kwa moja. Ili ujue kwamba si timu yetu bado haijakamilika vizuri, ila kwa sababu inashinda tunasahau madhaifu tulionayo. Tazama timu yetu kwenye utengenezaji wa nafasi, tazama timu yetu kwenye ufungaji, bado iko low sana sana. Haitengenezi nafasi nzuri, haitumii vizuri nafasi. Hata hizo chache ambazo wanatengeneza hawazitumii vizuri. Mpaka sasa tumefunga mabao matatu tu kwenye michuano. Mabao matatu ambayo bao moja, mabao mawili, bao moja ni penalti, mabao mawili yamefungwa kwenye open play. Bao la Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Lakini ukiangalia mabao yote hakuna hata bao ambalo limefungwa na kiungo mshambuliaji ama mshambuliaji. Yote yamefungwa na walinzi wa pembeni.
Abdul Suleiman Sopu amefunga bao moja penalti.
Ndo amefunga hii bao la penalti hilo nalo yeye. Sasa penalti tu la tunaangalia mtu ambaye ni penalti mzuri. Kwa hiyo ile anaweza hata kaa Juma, anaweza hata goalkeeper.
Nataka kumtaja rafiki yako
Akando ndo penalti mzuri ukampa. Umeona? Kwa hiyo ukitazama namna timu yetu inacheza, tunajipongeza kwa hiki ambacho tumeshakipata mpaka sasa, lakini tusiwaze sana mbali. Hebu tuwaze kwanza kwenye mtoano kabla ya kuja kuwaza fainali.
sasa, bwana Alex Ngereza, nadhani tumemaliza kwako, sasa tuhamie kwa Kelvin Lyamuya tufunge huu mjadala na tukienda mapumziko, tukirejea tutamsikiliza Ali Mayai Tembele ambaye alikuwa ni mchambuzi wa soka lakini mchezaji wa zamani wa Yanga Afrika, naye atueleze kwa jicho lake anaona vipi safari yetu hii imekuwa vipi kutoka mwaka 2009 mpaka mwaka 2020, mabadiliko gani ambayo yametokea. Kumekuwa kuna mabadiliko mengi hapa katikati, mabadiliko ya wachezaji, vipaji vipya pia vimeibuka. Wachezaji wapya kina Pipino ambao wameibuka na kupewa nafasi, lakini pia kurejea kwenye hatamu kwenye benchi la ufundi kocha mzawa Hemed Suleiman Morocco ambaye yeye ana jicho la kuona moja kwa moja. Kumbuka alifanya vizuri sana akiwa na Zanzibar Heroes, na ni kocha ambaye anahusudu vijana, anapenda vijana wapate nafasi ya kucheza, anapenda vijana wa show up uwezo wao, vijana wapambane wakiwa uwanjani. Lakini pia spirit hivi sasa upambanaji kwenye timu ya taifa ya Tanzania imekuwa ni nzuri kwa kiasi kikubwa. Lakini pia bila kusahau, naona mmezungumza kutoka mwaka 2009 mpaka mwaka 2020, hamjataja juhudi ya serikali kwenye kuhakikisha kwamba sako kwa bako wanakwenda vyema kabisa na timu ya taifa ya Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, she behind for our success, amekuwa akisupport michezo kwa kiasi kikubwa, na timu ya taifa hivi sasa ameahidiwa shilingi bilioni 1 kama wakifanya vizuri. Kwa hiyo unaona mambo ni mazuri kabisa. Kwa upande wa Kelvin Lyamuya, safari yetu na sisi tunahitaji ubingwa wa CHAN.
Yeah.
Amezungumza Alex Ngereza changamoto ambazo tunaweza kukutana nazo na zile ambazo tuko nazo pia.
Tusisahau tulizokuwa nazo, kwa sababu tunafanya vizuri, basi tusisahau changamoto tulizokuwa nazo. Sawa, kwa sababu unatumia tu simu kubwa ile ya pesa nyingi, usisahau shida ulizokuwa nazo, na unapiga picha nzuri zinatoka vizuri, usisahau shida ulizokuwa nazo.
Yeah, sure. Kabisa.
Tunahitaji kufahamu changamoto zetu ili kuweza kufanikisha malengo tuliokuwa nayo. Lazima tukubali kwamba sehemu fulani tunahitaji kuboresha ili mambo yaweze kwenda vizuri huko tunakoelekea. Kuna timu ambazo zimetuzidi uwezo, tukubali hilo, tuangalie namna ya kuboresha ili tuweze kusonga mbele pia.
Ni sahihi. Nadhani baada ya mashindano haya kumalizika, kuna sehemu mbili ambazo tutakuwa tunapata faida kubwa. Kwanza ni vijana ambao tumewaunganisha katika timu ya taifa. Sijajua ni kitu gani ambacho kitakuwa katika mawazo ya benchi la ufundi la Taifa Stars, lakini ninachokiona ni kama mechi ya Madagascar timu haitobadilika sana. Lakini binafsi ningependa kuona katika maandalizi ya timu ya taifa kabla mashindano kuanza, hawa wachezaji vijana pia walikuwepo, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo maana yake wanacho kitu ambacho wenzao ambao wanaanza walifundishwa na wanakifanyia kazi. Na pia nina uhakika hawa wachezaji wana utayari wa kuanza katika mechi dhidi ya Madagascar. Binafsi ningependa kuwaona wakianzishwa katika mechi hiyo, angalau kupumzisha wachezaji wawili ama watatu ambao ni muhimu kwa ajili ya mechi za mtoano. Maana mpaka hadi kufikia sasa hivi alama 6 zinatutosha si kwenda katika hatua ya mtoano. Wachezaji hao wapewe nafasi, watuoneshe kile ambacho wamejiandaa, lakini wao kama wao pia ni fursa kujitangaza. Manake kawaida kabisa katika mashindano yoyote yale duniani lazima scouts wao wapo hapo katika hayo mashindano kufuatilia wachezaji tofauti tofauti. Lazima mawakala wa wachezaji pia wawepo katika hayo mashindano kwa ajili ya kufuatilia wachezaji wao ambao wanawasimamia katika masuala ya management. Kwa hiyo itakuwa ni faida ya tusema kukipractice kile ambacho walikifanyia mazoezi kwenye mechi za mashindano makubwa ambayo ndio CHAN sasa, na kwa sababu hapo kwenye timu ya taifa lazima wacheze. Yani sidhani kama kuna mtu ambaye yupo bench alafu anasema kwamba kulingana na ugumu wa mechi hizi hataweza kucheza. Atakuwa ni ameenda kupoteza muda ama ameenda kutumia vibaya rasilimali za kimichezo ambazo zipo kwa ajili ya timu ya taifa. Lazima acheze. Kwa hiyo benchi la ufundi lenyewe ndio litaamua nani ambaye atapaswa kuchukua nafasi ya nani kulingana na tunasema ile fitness level ya huyo mchezaji kwa hizi mechi mbili na intensity ambayo tumeitumia kwenye hizi mechi mbili. Sidhani kama kikosi kile kile kitaanza katika mechi inayokuja, si ndio? Lakini baada ya mashindano haya kumalizika sasa, tutakuwa tumejifunza namna gani ambayo tutapaswa kuendeleza vipaji vya wachezaji vijana. Kwa sababu ukitazama mfano kikosi kama cha DR Congo, mchezaji ambaye alifunga bao jana, moja mabao mawili ambayo amefunga jana, Ibrahim Matobo Toko Lenga Mubalu, ana miaka 19 tu. Mchezaji ambaye kwa kiwango alichokuwa nacho, ni ngumu sana mchezaji wa namna hiyo kubaki hapa barani Afrika. Lazima atakuwa anafuatiliwa na vilabu vikubwa Afrika, lakini pia hata duniani huko, si ndio? Kwa hiyo mashindano atakapo Afrika na huko duniani.
Afrika na wapi?
Hiyo ni kauli ya kawaida tu ambayo huwa inazungumzwa na
Sisi tuko wapi?
Si tuko Afrika,
huko duniani.
Sisi tuko dunia, wanaita kauli
dunia ya tatu,
Dunia ndio uhalisia, sasa utafanyaje?
sipendi kabisa hii. Tuko dunia third world, zinaitwa third world country.
Afrika na huko duniani.
third world country, yani nchi za dunia ya tatu.
Mataifa ya dunia ya tatu. Haya, endelea bwana.
Yani maanake hayo ni yale mataifa ambayo kila kitu wanawezeshwa. Yani mpaka wachezaji mnawezeshwa.
Tunaita dark continent. Bara la giza. Sawa bwana, endelea bwana.
Kwa hiyo mashindano yatakapomalizika haitakuwa rahisi kwa wachezaji wetu vijana kupata timu kwa haraka haraka, kwa sababu yani inawezekana pia wasipate nafasi ya kutosha kucheza katika mashindano, lakini lazima pia wapewe nafasi kwa sababu walijiandaa kwa ajili ya mashindano, wanaitaka hii fursa waitumie vizuri. Lakini mashindano yatakapomalizika sasa tuendelee kujizatiti katika swala la kupika vijana ambao ni bora, kwa sababu hawa tutawasaidia kuendelea kisoka ndani na nje. Lakini yote kwa yote ambayo tunayoona haya mpaka tunazungumza hapa ni support ya serikali kama ambavyo ulivyogusia, kuamua kuweka nguvu kubwa katika michezo na hasa mchezo wa mpira wa miguu. Na sio mpira wa miguu peke yake, wameingia kwenye boxing huko, unaona kuna support ambayo inafanyika huko, wachezaji wa ngumi wanafanya vizuri huko, lakini hata kwenye mpira wa miguu ndio mchezo ambao unapendwa zaidi Tanzania na duniani kiujumla, wameingia pia wanaweka support yao kubwa. Kwa hiyo tunatarajia kuona huu ushirikiano baina ya michezo na serikali hata katika mashindano hayo ya AFCON ambayo yanakuja, ambayo nayo tunaangazia kufanya vizuri zaidi.